Nasikia vile unashangiliwa. Karibu sana gavana.
Asante. Asante sana. Askofu wetu, my good friend Bishop Kimuyu, Reverend wa hapa, wachungaji wote, Excellency President na viongozi ambao wamekuja leo na washiriki wa kanisa ya AIC Kibera. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Yaani leo tumeenjoy sana, tumejibamba. Yaani hata president ameenjoy from the choirs, ile Swahili choir, yaani vile mnakatika mpaka sijui mnachota nini hapo, alafu hii choir ingine and the worship team. So unajua mimi ni mwanamuziki, hata nilikuwa naangalia huyu jamaa wa bass, namwangalia tu, nitakuja tukae na wewe, uko sawa kabisa. So lazima nitawachia zawadi for the choirs because I really enjoy. Unajua Biblia inasema, "I will enter his gates with thanksgiving in my heart, and God dwells in the praises of his people." And so we must always praise and we must always give thanks to God. So for each of the teams, 30,000, 30,000, 30,000. Mnajua vile mtafanya. Alafu kwa watoto, Bishop Kimuyu, have seen they're very small children even in the worship team. That is where you start. Biblia inasema, "Train a child in the way of the Lord and they shall not depart." And that is the future of the church. So kwa watoto, 10,000 for the children's ministry. That one just as my gift to you. Si ndio hiyo? Watoto si mnajua nawapenda? Mko na hii? Tap to it. Mnakula kila siku. Si mnajua na walombo tofu? Nawapenda sana. Hata nyinyi, asante sana. Bishop, thank you so much for that word. And thank you for your constant encouragement. You know, we have had a long journey together. Mimi pia ni member wa AIC. So nawaletea salamu kutoka Reverend Chris Mwalwa wa AIC Ngong Road, mnapokea? Kabisa. That is the AIC style of receiving the greetings. From the word that you've shared with us, after 70 years of captivity, the people of Israel, ambapo walikuwa wameshikwa with the Babylonians, when they came back, God used Haggai to refocus them to the priority, to refocus them into what they need to do. I have really been touched by how you have explained. Sijaiona hiyo scripture namna hiyo. But it is true that when the right leader and the right moment come together, great things can happen. Great things indeed are happening. So thank you for your word. Thank you for that encouragement. And I will go again and read that scripture because it has really showed me something, something amazing. That the right leader and the right moment, just like Esther, for a moment like this. Your Excellency, this relates so closely to what you're doing for us as a country. The right leader at the right moment. Last Monday tukiwa kule Mukuru, hamjaiona watu wana furaha ambayo inatoka kwa roho. Mama ambaye hangewahi imagine. Unajua, some things, and we were discussing with the president, even in their wildest prayer. Unajua hata ukiomba Mungu kuna vitu unaomba alafu unaachia hapo. Hao watu wa Mukuru hawajaiombea nyumba. Ati nyumba iko na choo ndani, iko na hot shower, maji moto ambayo inatoka juu. Your Excellency, Nairobi most of us hatujaiona shower. Maji ni ya karai, tunaoga bottom up, hivi ukichota. Yaani shower inatoka maji moto, Wako na wifi kwa shilingi 10 peke yake, wifi internet. Hapo kuna hospitali, kuna shule. Do you know for some people they have never prayed about that? But you have been consistent. Tuliona wamama na watoto wengine wamekaa hawaamini, wanapiga picha ati wamekaa kwa choo, ati choo iko ndani ya nyumba. May God bless you, Excellency. Keep doing it. That is the most beautiful, and you said it was the most consequential day of your political career. I saw tears of joy. Yani watu hawaamini. Na nimeona some sections of the media trying to trivialize that great thing you did. Just ignore them. Keep doing the right thing. Vile ulianza, watu walisema nyumba zitajengeka. Watu walisema hatutaki housing fund. Somebody somewhere could ask, nani alikuambia Wakenya wanataka manyumba? So mtu ako na nyumba yake, uko na choo kama tano kwa nyumba yako, inakusumbulia nini Mkenya ambaye hana, anakaa kwa sewage? Wakenya ambao wanachomekewa kila siku, kulala kwa wasiwasi, akipata nyumba, mbona hutaki apate juu uko nayo? I think shame on such leaders and on those media houses. You're doing a great thing. Be encouraged, na sisi tuko nyuma yako. As Nairobi County, anything required. Si rais aendelee na hiyo kazi? Kibra, mnataka hizo manyumba ama mtaki? Mnataka kama hizo za Mukuru na better zaidi, si ndio? Affordable housing. Your Excellency, please keep at it. Whatever is required for Nairobi. Now my MC wangu wanajua approval nafanya in one day. The approvals, the completion certificate, hata hiyo tushatoa tayari. The water connections, the sewer connections, tuko hapo na wewe. Your Excellency, umesikia tumekuwa na msiba. Tumekuwa na msiba jana hapa Kibra. We've lost 9 people. Na kuna wale wako hospitali. Hii wiki nimepoteza watu 15 Nairobi. Monday tulikuwa na msiba Mathare, moto. Tuesday tumekuwa na msiba tena Nairobi. Wakati msiba wa hapa Makina imefanyika, wakati huo huo pia Mukuru kwa Reuben tumepoteza mtoto mmoja kwa moto. The common strand in all these fires, Your Excellency, is energy related. It is energy. Either gas, but mingi ni illegal power connections, ambazo hizo illegal power connections zinafanya kuchomeke because of the substandard cables that are used and the substandard equipment. Your Excellency, tumekuwa tukiomba. Hakuna waziri wako sijaenda kwake. Hata juzi tu nimekuwa na mkutano last week na waziri Opiyo Wandayi about Komarock, and I briefed you about it. These illegal connections in the city have been there. If you can't beat them, join them. Nikamwambia atafute hawa watu ambao wanauzia wananchi stima in our informal settlements. Awatafute. Tuwapunguzie tariff ya stima. Alafu tuwapatie vifaa ambavyo vinafaa wawe distributors. Otherwise, we'll have a fire each and every day. In one month, I remember in January I had 70 fires in one month. Na wananchi wakiwa hapo hawaoni, hawajui kuna moto pia kwingine. These fires will keep on going on. Mathare, there's a fire almost every 2 days. The models that have been used globally about social connections to power. That is the solution that we ask for. Social connection, EPRA, if you direct Kiptoo, watapunguza tariff. Tuwapatie ile cable ambayo inafaa, wawe distributors, owner distributors. Mheshimiwa Ruto, nashukuru umekuwa Mathare na umekuwa leo uko hapa na sisi. If you attend to every fire, Mheshimiwa Waziri, you will do nothing else in the Ministry of Public Service. There's no other job you will do. You will just be in Nairobi, kesho uende Mlango Kubwa, kesho kutwa uende Mukuru kwa Njenga, alafu uende Kayaba, alafu uende. Let's get something that is sustainable. Si tumechoka na hizi moto? Tumechoka nazo. Sasa kuna watu hawajui wataenda wapi. Kuna mzazi alikuwa ameshikilia watoto wake hivi, maiti imepatikana, sasa ameshikilia watoto wake. Kuna familia ambayo ilihama hapa just one month ago, wamechomeka. Kuna kijana wa kule PAG Kibra ambaye anacheza keyboard kama wewe tu, young boy, he is no more.
This must come to an end. Kama county government, we are doing our part. Mheshimiwa Masita amesema gari za moto zilikuja haraka. Your Excellency, there is land on Kabarnet Gardens. Hiyo shamba ilikuwa inatumiwa na KURA during the construction of hii Kungu Karumba Road ambayo inatushikanisha na Lang'ata. Please, if you direct that we get that land, we will build a fire station there, right there. We shall build a fire station. It is not a lot of money. I have just completed a fire station in Gikomba, ambapo Gikomba kuna kuanga na moto. It has only cost 59 million. Mwisho wa huu mwezi tunaenda kufungua the new fire station in Gikomba, inside the market. If you just give me that land, I will build the station. So that magari zikae hapo. For some time, gari zimekuwa zinakaa kwa DC, lakini sasa watu wa union wakauliza vijana wanakaa out in the cold the whole night. So they were withdrawn and taken to my sub-county office. What is sustainable is if you give me that land and I will build that fire station, it will not take 3-4 months and we'll be able to do it there. Ili watu wa Kibra tuache kuhangaika namna hiyo, lakini poleni sana. I'm just begging you, Excellency. Tukimaliza hapa, twende tuwapatie pole. If they see you, roho zao zitapoa. Zitapoa hata kidogo. Just seeing you, I know you cannot go to every fire, but because you're here today, let us go and give them some hope and encouragement. Bill zote za hospitali nimesimamia, and we will waive all the bills for the hospitals. We will waive. Wale wako Kenyatta tutawalipia. Mochari hawataulizwa kitu chochote. Tuwasimamie hadi mazishi, hadi the transport, hadi coffins, and help us rebuild as your waziri has said that he is going to do. Tunakushukuru sana kwa sababu kila saa rais anakuja Nairobi tunapata baraka. Kila wakati akija Nairobi tunapata baraka. So Bishop Kimuyu, zile vitu mnahitaji hapa, naona Orero amepoint juu, amepoint roof, hata mimi niko hapo, hata mimi, lakini yangu ni kidogo, yangu ni ya kuzindikisha tu rais. So I will give you 500,000 just now ya kuzindikisha, ile kubwa ni rais anafanya. Rais, hata hii barabara ya Fort Jesus ambayo imetusumbua kwa muda mrefu, wewe tufanyie, tutashirikiana. Wewe fanya barabara lami, mimi nitafanya road marking, nitapaka rangi. Wewe fanya tu. Ukinitengenezea, I promise, I promise, rangi haitakosekana. And I want to thank the president. Nataka tupigie rais makofi kwa sababu tumekaa naye mikutano 4 5, because Nairobi is very complex. Niko na 17 constituencies. Amenisaidia phase 1 2.1 billion shillings kuongeza kwa mabarabara zetu. 2.1 billion shillings ambazo tunaongeza. Tunangoja tu mvua ikome kabisa, mtaona mabarabara kila mahali Nairobi, every right, left and center, courtesy of the president. Your Excellency, umetusaidia kuongeza idadi ya maji Nairobi, na wananchi watakwambia wameona maji imeongezeka. There are two more phases we are waiting for. Umetuongezea 140 million liters through Northern Collector 1. Financing request ya Northern Collector 2 na Maragua 4 iko National Treasury. That will add 220 million liters in Nairobi per day. Tukifanya hiyo plus one more small project ya 2 billion which as we can cater for, there will be no shortage of water again in Nairobi. Just those two. Ukitufanyia, si mmechoka kuchota maji kwa vibuyu kila saa, si ndio hiyo? Si mnataka ingie mpaka shower? Mambo ya bottom up kwetu, siasa ya rais na economic transformation, sio kuoga, si ndio? Sasa sisi tuko bottom up kila mahali mpaka kwa bafu. Just help us with that, Your Excellency. Ya mwisho ni kuhamasisha ndugu zetu ambao wako kwa siasa, ambao wameanza siasa ya kugawanisha Wakenya, siasa ya kuangalia makabila. I want to tell them Nairobi has no time for that. Nairobi has no space for tribal politics. Nairobi tunaishi jamii zote pamoja. All communities. If you turn to the left, utapata Mkamba. If you turn to the right, utapata Mluya. Hapo mbele utapata Mjaluo. Kuna ukosefu ya maji ya Wakamba ambayo affect Waluya? Iko. Kuna njaa ya Mjaluo tofauti na ya Mkalenjin. Our problems are the same. Hiyo fire ambayo inatusumbua inakuja inachoma jamii moja peke yake? No.
So let us not allow ourselves to go that way. That's why, Your Excellency, we are grateful. We are grateful that you've come together with Baba Raila Amolo Odinga for the sake of the unity of this country. For the sake of the unity of this country. Na Nairobi ndio headquarter ya broad-based. Sisi tuko hapo. When you hear my MCAs, they mean it. Even before the broad-based, tulikuwa tayari tuko pamoja. Na unajua kuna mtu alikuwa ananipiga sana because hakuwa anaelewa kwa nini nafanya kazi na jamii zote Nairobi. Alitaka nifanye kazi with just a small section, and I refused and I stood firm there because everybody deserves a chance. There's no child who fills an application form ati nataka nizaliwe Muhindi ama mimi nimeapply nizaliwe kabila hii ama kabila ile. Ukienda hospitali ukiwa na ajali utasema hapana, mimi nakionga tu damu ya Wakamba peke yake, usiniwekee damu ya kabila ingine. So utakiwa damu ya binadamu. We are one people. We have more that unites us than what divides us as a people. Let us stay together. Mheshimiwa Tandi, thank you for being here. Please continue with that affirmative action the president has done. That affirmative action ya madarasa uweke hapo, na ukumbuke mko na deni yangu kidogo. Hii dishi na county ambayo watoto wanakula kila siku. Your Excellency, now we are feeding 316,000 children every single day. Hapa hii Kibra Drive kila siku basi inapita. Si mnaona ikipita? Inapelekea watoto chakula. Lakini ulitupromise shilling for shilling. So hiyo weka kwa budget. Na natuma invoice kwa waziri wako Migos because amekubaliana na hiyo. Kwa hayo mengi, watu wangu wa AIC Kibra. Leo mko na furaha? Mko na furaha? Mnapenda rais wetu? Mnapenda rais wetu? Aendelee ama asiendelee? Aendelee kuunganisha Wakenya ama asiendelee? Your Excellency, it is my honor and privilege to invite you. Tumkaribishe rais wetu kwa makofi.